Au mmepata ushahidi?
Ajipe anaendelea kumkumbusha Brain tu.
Isho mwanasheria.
Huyo jela ataenda.
Kwamba Mwaka huu kuna mchambuzi atafungwa.
Aandae mwanasheria mwaka huu. Ndio, na wenye nafasi kubwa ya kufungwa Brain yupo.
Brain yupo.
Yaani ile top 5. Brain namuona.
Kwenye list yako kuna mwingine anaongezeka?
Msajigwa.
Wewe umejitoa kabisa.
Mimi sipo.
Andaeni wanasheria. Andaeni wanasheria.
Na nawakumbusha wanasheria, huu ndo wakati wa kutengeneza pesa pia.
Inategemea sasa.
Kwamba ukubwa wa kesi yenyewe.
Pesa mnayo, alafu mnaenda kushindana na nani? Hayo mambo ni mambo mengi. Ile juzi kuna video moja nimejirekodi. Kuna tukio lilitokea hapa.
Ile kwenye zadi ya nani? The Fantasy.
Kuna video moja nijirekodi pale. Mtu mmoja akaniambia, Kasuga ni kweli? Nikamwambia ni kweli.
Kwenye orodha ya watu 15.
Kwenye watu kama 15 hivi. Watu wanaweza kuchukulia masiara.
Alijua anafanya masiara.
Na kwenye ushahidi wa lile jambo, mnakumbuka kuna siku alikuwa Dr. Mohamed.
Tulimpigia simu.
Acha kumpigia.
Nyingine.
Ile siku wakati jambo limetokea. Nakumbuka alikuwa ni Isaya Dede Chumvi ya Mawe. Alikuwa na hoji siku kuhusu kitu gani si kuhusu timu. Alikuwa dokta na mwenzie nani? Nani?
Alikuwa ni GB na mchungaji.
No, GB na dokta. GB na dokta walikuwa.
Sahihi.
Yani Isaya Dede kauliza swali jingine, wakaongea kama dakika moja.
Wakajibu
Alafu akarudi.
Lakini sisi tungependa kusema tumeshtakiwa polisi. Sasa ile hakushtakiwa na klabu. Hilo alishtakiwa na tajiri.
Na tajiri.
Kwa hiyo unaweza ukawa keyboard hero huku unaandika tu. Baadaye
Lakini tajiri kweli ama wawakilishi wa tajiri?
Asa mimi sijui. Mimi nimekupa tu tip, wewe mwandishi fanya kazi. Na mimi nakutuma wewe mwandishi fanya kazi ili uweze kujua.
Ila kuna watu wanaripoti. Kuna watu wanaripoti.
Kuna watu wanaripoti polisi. Hivi mwezi wa ngapi? Wa pili unaenda?
Mwezi wa pili.
Saizi wiki of course karibu 5.
Kutoka Ni kutoka tarehe takriban mwezi wa pili mwishoni.
Mwezi wa pili tunatafuta maana kitu
Mwezi wa pili mwishoni.
Mwishoni.
Kwa tarehe 28 mwezi wa pili.
Of course, yeah, tunatafuta mwezi wa pili.
Vipi Michael, mbona Michael unaitikia? Upo ni nawe?
Kwenye orodha ile haupo.
Maana Michael naye, Michael siku hizi namuona sana yupo upande wa Simba.
Kwa tumeanza mwezi wa pili eh? Mwezi umekata kweli.
Ni kutoka tarehe 28 mwezi wa pili.
Ila waandika comment hawajui.
Tarehe 28 mwezi wa pili. Hawajui.
Lakini hata kuna mtu mmoja mimi wa klabuni nilizungumza naye. Akaniambia mbona sijui? Nikamwambia hii huwezi jua.
Ni kimya kimya.
Hii ni kimya kimya.
Inakuja tu barua bwana unahitajika.
Kwa hiyo
Na jambo la msingi wana Kasuga kwenye hizi kesi, omba sana taasisi yako isimame na wewe.
Lakini kuna kitu kimoja.
Ikisema kwamba inajivua, story imeisha.
Kuna kitu kimoja. Ogopa sana kupigana vita ya taasisi kwa taasisi. Alafu kuna upande ambao unakusurutisha ukataka utumie nguvu ya kuamini kuna watu wapo nyuma yako.
Nyuma yako. Wale wakikukana.
Bro. Kwa sababu kuna muda wao hawawezi kuja front.
Of course, sahihi.
Itabidi wewe mbele.
Lakini mimi sioni
Sasa hiyo acha, hiyo acha. Hiyo acha.
Haihitaji uchambuzi.
Bana, sisi tunawashtua wanetu wale wa kwenye comment.
Kwenye comment.
Kwamba
Wala tutengenezea pressure, sisi tunaja kwenye 18.
Kuna watu miezi mitatu nyuma walikuwa mashujaa. Lakini saizi
Kila wakiripoti kule kule hakuna comment, hakuna likes.
Anawasemi kama wapo kule.
Na
Uposti picha. Uposti picha.
Kwamba umeripoti.
Unaposti vipi?
Bana, sisi tuelekee viwanjani bwana.
Yeah, of course.
Na moja kati ya story ambayo tuanze nayo hii leo ni mkeka ambao ulitolewa na bodi ya ligi hapo jana kupitia kamati yake ya usimamizi na uendeshaji wa ligi, kwa maana ya TPLB. Ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni maeneo machache ndo kama kidogo imekuwa haina wasiwasi. Adhabu aliyopewa Mudathir Yahya Haina maswali, yani ile ilikuwa ni inasubiriwa tu watu waweze kuona adhabu gani ambayo itatolewa, ingawa tuliona watu walikuwa wanamuulizia mwamuzi Ahmed Arajiga kwamba bwana Mechi ya Azam na Simba bwana huyu vipi?
Haina maswali. Ahmed Arajiga. Mechi ya Azam na Simba.
Lakini mechi hiyo ya Azam na Simba imetoa adhabu tatu. Kuna mbili.
Ya kwanza ni ya mwenyeji Azam, kuna mashabiki
Mwenyeji Azam, alafu kuna mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kuna adhabu kama mbili zimetoka kwenye milioni 10 Kwa Simba.
Milioni 5 kwa Azam, alafu kuna milioni 10 kwa Simba.
Bana, labda in case kwa mtu ambaye alikuwa hajui kilichotokea, labda tuwapitishe katika baadhi ya maeneo, lakini ningependa tuanze kwa kesi.
Ndio. Yes.
Tuanze kesi na kesi, si ndio?
Yeah, sahihi.
Tuanze na kesi ambayo imeleta maswali Ya Singida Black Stars. Sawa bwana. Mchezo namba 151, klabu ya Singida Black Stars ya mkoani Singida imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la viongozi wake wawili kuingia kiwanjani na kumwaga vimiminika. Viongozi hao walifanya tukio hilo lililotafsiriwa kama vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina kabla ya timu kutoka kwa ajili ya kupasha misuli. Mchezo namba 151 ni TRA United dhidi ya Singida Black Stars. Sawa bwana. Na adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Adhabu hii ya ushirikina, kuonyesha vitendo vya kishirikina.
Ndio.
Inawezekana hawajafanya ushirikina, lakini kuna vitendo ambavyo walivionyesha vya ushirikina vimeweza kuwatia hatiani.
Kuna vitendo ambavyo vimefanyika
Ulifanya ukufanya, lakini vitendo vyako vilionyesha ushirikina. Singida Black Stars wao wamehoji
kwenda kwenye kamati ya bodi ya ligi.
kwenda kwenye kamati ya bodi ya ligi na wakitaka kujua na labda kupata ushahidi zaidi kwa hiki ambacho kinatajwa, kwa sababu wao kama klabu wanasema si waumini wa vitendo hivyo. Huyu hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza akiweka wazi ya kwamba wameomba ufafanuzi zaidi.
Ni kuhusiana na adhabu ambayo klabu yetu imepokea kutoka kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, ambayo inaeleza kwamba klabu ya Singida Black Stars imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kile kilichoelezwa kwamba viongozi wawili wa klabu ya Singida Black Stars walionekana wakifanya vitendo vilivyoashiria imani ya kishirikina katika mchezo wetu wa Ligi Kuu NBC dhidi ya TRA. Sasa kwa upande wa klabu, kwanza tumeshtushwa na kushangazwa na taarifa hiyo kwa sababu Singida Black Stars haiamini katika vitendo vya kishirikina pamoja na imani potofu. Lakini pia tunapenda kuwafahamisha kwamba tayari uongozi wa klabu unapanga kuwaandikia barua rasmi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kuomba ufafanuzi, lakini pia kuomba ushahidi wa tuhuma hizo nzito ambazo zimekuja dhidi ya klabu yetu, kwa sababu si kawaida ya Singida Black Stars, hata sera yetu hairuhusu vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo tunaomba ushahidi kwa lengo moja la kupata kujua hao viongozi ambao wametuhumiwa kujihusisha na vitendo hivyo, ili uongozi wa klabu uweze kuwachukulia hatua stahiki. Hatua za kinidhamu ndani ya klabu zitachukuliwa dhidi ya viongozi ambao watathibitika kuonekana wakishiriki vitendo hivyo kinyume na sera ya klabu yetu. Hatuna lengo la kupingana au kubishana na mamlaka ya soka kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania, lakini tunataka tupate tu ushirikiano wao kwa kile ambacho kimeelezwa kwenye taarifa na faini ambayo tumepatiwa, ili tuweze kujiridhisha na hatua zichukuliwe ndani ya klabu. Kwa hiyo tutawafahamisha zaidi uelekeo wa jambo hili pale ambapo tutapata majibu kutoka kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Lakini niwatoe hofu mashabiki wa soka na mashabiki wa Singida Black Stars kwamba sisi tutaendelea kusimamia nidhamu, tutaendelea kusimamia kanuni, sheria, miiko na miongozo yote ambayo inatolewa kwa mpira wa miguu. Hatuwezi kushiriki au kuruhusu vitendo vya namna hiyo kuhusishwa na klabu yetu.
Bwana huyo ni Hussein Masanza, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Singida Black Stars, wao wakitolea ufafanuzi mapema tu jana baada ya adhabu kutoka. Umemsikia hapo anasema wao sio waumini, lakini kama ushahidi utaletwa mezani na ikathibitika kwamba bwana wale maafisa wa kwao ni kweli wamefanya hivyo vitendo, klabu itawachukulia hatua.
Hatua.
Lakini tusome adhabu nyingine ambazo zimetolewa hapo jana kwa wadau wale ambao walikuwa hawajazipata. Mechi namba 7 ambao ulikuwa ni mchezo wa kiporo, TRA United dhidi ya Simba. Klabu ya TRA United na Simba za Dar es Salaam zimetozwa faini ya shilingi milioni 5 kila mmoja kwa kosa la walinzi wa klabu hizo Stewards kupigana mara baada ya timu hizo kuwasili kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Adhabu nyingine ni mchezo namba 132 Pamba Jiji dhidi ya Young Africans. Mchezaji Mudathir Yahya wa klabu ya Young Africans amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Pamba Jiji Ibrahim Abraham wakati mchezo unaendelea kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mechi namba 146 Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar. Klabu ya Coastal Union ya mkoani Tanga imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji kiwanjani wakati mwamuzi wa kati na mwamuzi msaidizi namba 1 wakiwa wanatuliza vurugu zilizotokea zilizokuwa zikiendelea baada ya mchezaji wa Mtibwa Sugar Victor Collins kumsukuma mchezaji wa Coastal Union Athumani Makambo. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 47 ya kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Sawa. Mchezo namba 152, Azam FC 0 Simba Sports Club 0. Klabu ya Azam ya mkoani Dar es Salaam imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la viongozi wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kutumia mlango usio rasmi kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 21 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo na makubaliano yaliyofanyika kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo huo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba ya mkoani Dar es Salaam imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la mashabiki wake kumrushia chupa za maji mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo huo mara baada ya kuonyoosha kibendera kuashiria mchezaji wa Simba kuotea. Hii ni kosa la kujirudia kwa klabu ya Simba ambapo ndani ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC 2025-26 mashabiki wa klabu hiyo walitenda kosa hilo katika michezo miwili tofauti na kusababisha klabu kuadhibiwa. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza kuhusu udhibiti wa klabu. Hizi ni adhabu zilizotolewa hapo jana. Tuanze na kina Masanza kwanza waliochukua hatua. Wameiandikia bodi ya ligi kutaka kupata ushahidi zaidi na zaidi. Ubaya huwa ni viashiria, umefanya hujafanya, lakini as long as umefanya kitendo cha kuashiria basi unakuwa upo hatiani.
Yeah, unajua hizi klabu huwa zinavyoendea michezo yake mara nyingi hasa kwenye eneo la uongozi huwa kuna vitu ambavyo huwa wanakubaliana kwamba bwana tunaenda kwenye mechi fulani, ikiwemo hizo imani za kishirikina. Ni vitu ambavyo huwa vinaanzia kwenye executive vinafika mpaka kwa wachezaji. Mchezaji hawezi kuamua tu kuingia uwanjani kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina, wala mtu wa benchi la ufundi hawezi kuingia tu kufanya hizo imani, wala mtu mwingine yeyote yule pasipokuwa na baraka za uongozi. Walichokifanya Singida Black Stars, yawezekana ndani ya taasisi wamejiwekea limitation kwamba kuna vitu tutavifanya, kuna vitu hatutovifanya. Kwa hiyo leo inapokuja kutoka adhabu ya makosa ambayo wao kama taasisi wamekubaliana kutoyafanya, automatically inapeleka hofu kwanza kwa viongozi. Je, ndani ya uongozi kuna wasaliti au adhabu imetafsiriwa ama waliowaadhibu wametafsiri kwa namna ambayo sio sahihi? Ukitazama ama ukisoma vizuri mkeka wa adhabu unasema kwamba viongozi wawili wa Singida Black Stars, meaning aliyeripoti ni mtu ambaye ana uhakika kwamba wale walioingia uwanjani ni viongozi wa Singida Black Stars, meaning anao huo ushahidi ambao club itakuwa ina uhitaji kwanza kwa ajili ya kuprove, je, ni kweli ni sisi? Kwa sababu sio taratibu zetu, sio imani yetu. Sisi hatutaki kufanya vitu hivyo, sisi hatutumani kufanya vitu hivyo. Je, hao walioingia uwanjani kweli ni wa kwetu? Na pili, kama ni wa kwetu, inabidi ujue sasa huyu alienda kufanya hivyo vitu alikuwa ana nia gani? Moja, kuchafua taswira ya klabu maksudi, ama mbili, amefanya katika mrengo upi ambao yeye binafsi utakuwa una maslahi yake ama maslahi ya klabu. Then baada ya hapo klabu inaweza ikachukua hatua dhidi ya huyo mtu, kwa sababu aidha atakuwa ameviolate kanuni za klabu ama atakuwa amechafua taswira ya klabu. Lakini iwapo ndani ya klabu wao wakajisafisha wakasema kwamba hawa watu sio wa kwetu, hawa watu hatuwatambui, ina maana wao wanakuwa wamejitenga na hiyo dhambi, wanakuwa wamejitenga na hilo kosa. Ngoma inarudi kwa bodi ya ligi. Ni namna gani walitafsiri kwamba wale walioingia uwanjani ni viongozi wa Singida Black Stars? Kwa sababu unaweza ukawaita viongozi wa Singida Black Stars, lakini je, ni kweli viongozi ama ni watu ambao walikuwa wamevalia sare zinazofanana na Singida? Ama ulitafsiri vipi wewe ambaye ulihukumu Singida kusema kwamba wale ni watu wao?
Wakanda, tutarudi kwako. Tuungane na mzee wetu Eliud Peter Mvela, mjumbe wa zamani wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini pia kwenye kamati nyingine tofauti tofauti ikiwemo ile ya wanachama pia na mambo mengi zaidi. Mheshimiwa Mvela, habari ya muda huu?
Salama salama bwana, habari za huko?
Tupo vizuri kabisa, sijui Iringa.
Iringa kwema kwema bwana.
Nimeona nikupigie na tuzungumze kwa sababu wiki kadhaa nyuma wakati kuna adhabu zilikuwa zimetoka mbalimbali, Wewe pia ulipata mashaka na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi ambao ukasema, nakumbuka kwenye zile taarifa ukasema inawezekana ni mtu mmoja alijifungia akafanya maamuzi na vitu kama hivyo. Tumeona maswali yamekuwa mengi sana siku za karibuni kuhusiana na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Klabu ya Singida Black Stars wao wameomba ufafanuzi zaidi, lakini pia nimepata nafasi ya kumsikia Zaka za Kazi anasema kwenye mchezo ambao walikuwa ni wenyeji, mlango ambao wameutumia ndio mlango ambao wamekuwa wanautumia tangu mwaka 2011, lakini wameutumia kwenye mchezo uliopita, wanaona imekuwa changamoto, kwa hiyo na wao pia wamepata mashaka. Labda kwenye muundo wa hizi kanuni, na naamini pia utakuwa umeziona kwenye tafsiri yake, unaweza ukatuambia nini kwa jinsi ambavyo jambo hili lilivyo, hasa watu kuwa wanaihoji sana mamlaka kwa siku za karibuni?
Labda niseme kuhoji mamlaka ni haki ya mtu yoyote ambaye anapewa huduma na mamlaka, lakini kubwa zaidi ni kwamba hizi kanuni hazina shida, zinaeleza vizuri tu, lakini la msingi wakati wa uendeshaji wa shauri obvious kuna vielelezo ambao wanaonyeshwa, kwa sababu wala hawezi kuongea kitu kutoka hewani.
Yeah.
Kuna vitu vinaonekana, kwa sababu ligi tofauti na wakati wa enzi zetu kule zamani, unakuta alikuwa haturekodi, hatutumii video katika kuangalia makosa, lakini sasa hivi Azam wanarekodi matukio yote yako wazi.
Yeah.
Kwa mfano swala la Singida inaelezwa wazi kabisa kwamba ilionekana baadhi ya viongozi walikuwa wanafanya vinyunyizia kwenye uwanjani. Sasa hilo jambo kwani lina mjadala? Si swala kwamba wakifika kwenye kamati wanaonyesha.
Wanaonekana.
Kubwa zaidi ni kwamba Singida na Azam inawezekana wanaomba marudio ya maamuzi yaliyofanya, jambo ambalo ni halali. Kwa wakiomba marudio, wana uwezo wa kuwaita kuambia bwana, vielelezo ni hivi na hivi na hivi na hivi. Wanawaonyesha kwa sababu matukio haya ni, katika hilo mimi siwezi kukataa. Nimeona mara nyingi sasa mechi ya Simba na Yanga, kuna klabu moja tena viongozi kabisa wakubwa walionekana matumbo wazi wako uwanjani. Kwa maana hiyo mimi nafikiri kwa sababu vitu vinarekodiwa, ni kwenda kuwaonyesha video zinazoonyesha kwamba aliingia uwanjani ili waweze kuthibitisha.
Yeah.
Lakini ongezeko lingine, ili kukabiliana na uhuni wa namna hii, wanapoomba marudio, ikirudiwa ikaonekana kwamba ni kweli walifanya makosa hayo, wanatakiwa kuongezewa adhabu.
Adhabu iongezeke.
Ndiyo, adhabu yaongezewe, kwa sababu ndio maana wakati mwingine hata kwenye kesi, kwenye mashauri ya kawaida ya kisheria, ukikata rufaa mahakama kuu ina uwezo wa kukuongezea adhabu kwenye rufaa ukienda kushindwa kwenye rufaa. Kwa hiyo ili iwe ni fundisho, kwa sababu ya mambo, kiongozi aweze akaingia uwanjani mle anafanya vitu vya ajabu, alafu akakataa akasema sikufanya. Kwa mfano Azam wanasema mlango aliozoea kutumia ni mlango huo. Okay. Mimi nimemsikiliza baadhi sijui msemaji wao anasema inawezekana alikuwa ni makosa yao au makosa ya kamati.
Yes.
Ni maelezo mazuri sana, lakini tunachosema hivi kweli kamati au mechi kamishna atakuandika kosa, kwa sababu maelezo mengi yanaandikwa na mechi kamishna.
Yeah.
Hivi mechi kamishna atakuandikia jambo ambalo halina ukweli kwamba mkuingia mlango ambao sio sahihi, jambo ambalo linatia mashaka. Lakini ili kuonyesha ukweli, waonyeshe vithibitisho kwamba kweli mlipitia mlango huu baada ya mlango huu hapa pembeni, kama ikibidi sasa, kwa sababu mleta usumbufu kwenye kamati, adhabu yenu mnaongezewa kwa sababu mlifanya makusudi, alafu mnaweza mnakataa.
Yeah. Mfanya makusudi.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kamati itumie vielelezo kuweza kuwathibitishia hawa endezeni, ili wajue, kwa sababu ni haki yao ya msingi.
Ya msingi. Yes.
Hamwezi mkatoa kama wafalme bila kuuliza, bila kuonyesha vielelezo mkawahukumu watu. Hilo jambo sio jema.
Na
Ila hii kamati haikatui rufaa kwa mujibu wa taratibu, lakini marudio inaruhusiwa, review inaruhusiwa kufanya.
haikati, okay. Okay. Na Mheshimiwa Mvela, uzuri umetuambia kwamba hii kamati haikati rufaa, ni kwenda tu kufanywa review. Na nadhani tangu kipindi chenu hii adhabu kuhusiana na masuala mazima ya ushirikina ilikuwepo na imekuwa inatolewa adhabu msimu kwa msimu. Niliwahi kugusiwa kwamba moja ya sababu ya kuiweka kanuni hii kama sehemu ya udhibiti ni pamoja na kulinda taswira ya mpira wetu, kwamba tusiwe tunaonekana ni watu ambao tunaamini uchawi. Kanuni hii imekuwa kila zikitoka adhabu Lazima ukute kuna timu ambayo imefanya vitendo hivyo. Labda kama ulikuwepo kipindi kile, labda wakati mna introduce, kwa sababu nyinyi ndio mlitengeneza kanuni nyingi sana, mlifikiria nini zaidi na unaona malengo ambayo labda mlikuwa mmeyapanga yanafikiwa? Kwa sababu vitendo vya kishirikina kadri muda unavyozidi kwenda na saizi teknolojia ndo kila siku tunaona.
Hilo jambo huwezi kuliondoa, lazima nikwambie, kwa sababu hata kwenye matukio ya kawaida ya sheria za kawaida watu wanafungwa jela maisha, lakini mauaji yanasimama, mauaji yanaendelea bado, watu wanachukuliwa, wanafungwa maisha, ubakaji unaendelea, mtu anafungwa miaka 30. Unaona mtu mwingine ni jirani yake kafanya kosa hilo hilo na kahukumiwa miaka 30. Kwa hiyo hayo mambo yapo ya kawaida. Huwezi ukasema kila siku narekebisha sheria, kila siku narekebisha sheria. Hapana, sheria zimetengenezwa kwa ajili ya udhibiti, lakini ninyi watu wenyewe ndio mtakoamua kwenda kutaka mnataka adhabu au hamtaki adhabu. Hilo moja. Lakini la pili, hivi vilabu vinajaribu kuangalia, vinapoanza kutafuta ushindi, hata vitu ambavyo vya kiimani wanaona bora tulipe, tuchukulie hatua kuliko kuto kupata pointi 3. Kwa hiyo ni mambo ambayo yataendelea kuwepo, lakini tuendelee kupiga kelele kwamba siendelee kufanya vitu vya namna hiyo, lakini ya mambo hayawezi kukoma, hiyo lazima nikwambie, mpaka nje ichukue muda mrefu sana.
Yes. Vizazi vibadiliki.
Mpaka mwingine alikuwa ananitania juzi, tunaangalia mechi ya Manchester City na Arsenal. Yule huyu nani mchezaji mshambuliaji wa nani wa Manchester City,
Erling Haaland.
Haaland alipotoa t-shirt yake akaonekana kuna kitu kimefungwa kwenye mkono. Sasa hiyo inawezekana ni imani yake, kwa sababu huna sababu ya kufunga kitambaa ndani ya nguo, ndani ya mwili ambapo umevaa nguo. Kwa hiyo inawezekana ni mambo ya imani. Kwa mambo ya imani hayawezi kuondoka, lakini tuendelee kuwapiga adhabu, tuendelee kutumisha mfuko wa TFF, lakini wao kwa sababu amua kujali pointi kuliko adhabu, huwezi kuondokana na hilo. Hayo mambo yataendelea mpaka mwisho wa mpira.
Yes.
Imani ni vitu ambavyo vinapigiwa kelele sana na CAF na FIFA, lakini bado zinaendelea kutolewa adhabu. Adhabu vipindi watakapokuwa wanafanya marekebisho ya kanuni, wanaweza kasema kwamba okay, tuongeze adhabu au baada ya kupigwa faini ya fedha tunyang'anye pointi ambazo ndio pointi, kwa sababu wao wanang'ang'ania kupata pointi.
Wakarekebisha zaidi.
Sasa inatakiwa sasa utakapoonyesha imani za uchawi upoteze pointi 3, ndipo atakapoogopa sasa kufanya, kwa sababu wao nia ni pointi 3, kulipa gharama hawajali.
Wanyang'anywa point. Yes.
Kwa hiyo tuende mbele zaidi kwa ajili ya kutengeneza kanuni ambazo zinaweza zikawafanya waweze kuogopa, kwa sababu shida yao ni pointi 3.
Point 3, yes.
Sasa wakifanya imani za uchawi wapoteze pointi 3, hawawezi kufanya.
Yes, Mheshimiwa Mvela, mimi nikushukuru sana. Swali dogo tu, unaweza kanijibu ndio au hapana. Inawezekana wanachama wa TFF kwa maana ya vilabu vimeizoea sana mamlaka hivi sasa, ndio maana tunaona kuna mambo mengi.
Hapana, mimi siamini.
Au amini kama maana siku hizi mambo yamekuwa mengi sana, kuna muda ambako wanasema au wanaichukulia poa mamlaka.
Hapana, hata zamani yalikuwepo, ila kadri mnavyoishi watu uwezo wa kufikiri unaongezeka, watu ujuaji unaongezeka, watu uelewa unaongezeka. Kwa hiyo si kwamba ameizoea, hapana. Ni imani na misimamo ya watu tu. Hata zamani haya mambo yalikuwepo, sio kwamba hayakuwepo.
Na nakumbuka nyie mlipata tabu sana inapofika wakati wa uchaguzi. Mzee wangu ulikuwa unatajwa kwamba kwenye uchaguzi akionekana Mvela mmeisha. Kwa hiyo
Walikuwa naona ameisha kwa sababu nilikuwa nasimamia haki, nilikuwa nasimamia sheria. Ujanja nilikuwa nao, urafiki mimi nilikuwa na imani za Mwalimu Nyerere, anasema ukimshinda rafiki yako mtu mwingine hawezi kukusogelea. Kwa wale ambao walikuwa karibu na mimi, nikienda kuweka misimamo kwamba leteni vyeti halali vya shule. Sasa watu wengi walikuwa vyeti vya ujanja ujanja. Sasa nikipeleka NECTA walikuwa wanaona mimi mtu mbaya sana kwao. Kwa hiyo haya mambo haya
Kwa hiyo Mvela ulikuwa unavichukua unapeleka NECTA.
lazima upeleke NECTA. Yaani mtu akiomba uongozi awasilishe vyeti vya elimu yake, na hivyo vyeti mimi sina utaalamu, nilikuwa napeleka NECTA.
Naenda kuthibitisha.
NECTA akiona cheti chako ni feki, kinabaki kule, wanawasiliana uliko, polisi anakufuata na kuchukua, kwa sababu wewe umefanya forgery.
Mzee Mvela, shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Bana, hiyo sababu ilikuwa lazima Mvela aonekane kiboko. Hai kiboko kabisa.
Kwamba leta cheti tukakikague.
Waenda NECTA.
Leta cheti tukakikague. Mvela yeye sio mtaalamu. Kwa hiyo anachukua anapeleka kwa mamlaka. Bana, huyo ni mzee wetu Eliud Mvela ameweza kutupa ABCs kuhusiana na jambo hili. Yeye anaunga mkono jinsi ambavyo jambo limekaa na ametupa picha kwamba Singida watapewa review waweze kuona, lakini suggestion yake ukiomba review adhabu iweze kuongezeka. Michael, Simba adhabu waliopewa ni adhabu kubwa. Hii ni maximum kabisa ya milioni 10. Hii ndio ya juu kabisa nadhani kwenye kanuni kwa kosa la kujirudia rudia. Kuna haja ya msimu ujao kuwa na kanuni za timu kufungiwa mashabiki?
Binafsi naona cha kwanza kwa sababu hayo matukio yanajirudia kutokana na makosa ya waamuzi. Yaani kitu ambacho kinasababisha ni makosa ya waamuzi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuboresha.
Sasa Michael, wewe babako akikosa hela ya kula ndo umpige?
Sasa ndio hivyo, mpira ni mchezo wa hisia. Yaani huwezi kuzuia, ndio maana hata kwenye tunaangalia hata Champions League, hata Waarabu hao wanafungiwa kila siku. Yaani wataachiwa baadhi ya mechi tena wanarudia makosa yale yale. Kwa hiyo cha kwanza cha kuboresha ni kwenye upande wa waamuzi wetu. Waamuzi wetu nao wamekuwa wakifanya makosa ya kujirudia mara kwa mara. Na kwenye hapa miaka ya hapa katikati kuna timu kama inaamini inaonewa kwenye hizi timu zetu mbili. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinajirudia mara kwa mara kutokana na makosa kwanza ya waamuzi. Na kuhusu mashabiki huwezi ukawazuia kwa sababu mpira ni mchezo wa hisia. Wakiamini wameonewa ndio hivyo wana react. Lakini kwenye hii miaka ya hapa katikati kuna timu inaamini inaonewa.
Tumekuwa tunaona kuna mashabiki ambao wanatajwa kwamba ni sugu. Imekuwa inatajwa mashabiki wa Uturuki, mashabiki wa Ujerumani. And by the way, kwenye records Ujerumani ndo ligi ambayo inaongoza kujaza viwanjani.
Yeah.
Ujerumani, na kuna muda unakuta jukwaa, kuna ile jukwaa linaitwa ukuta wa njano.
Yeah, the yellow wall.
Lile la Borussia Dortmund. Kuna mechi wanacheza pale hamna watu, wanakuwa wamefungiwa. Je, na sisi kuna haja ya adhabu za mtindo huo? Ndo ambacho najaribu kutazama, kwa sababu yes, mpira wa miguu ni mchezo wa hisia, ndio maana kuna sheria na kuna kanuni. Kama klabu ilishapigwa adhabu na mara ya mwisho kabla na adhabu ilikuwa mechi na Pamba, Ahmed Ally aliomba jamani tupunguze hatari, jamani tupunguze hizi adhabu.
Ah, yeah, yes. Hata Ali Kamwe pia alishakuwa.
Mechi iliyofuata amerusha chupa 10 saizi. Kwa hiyo unakuta klabu inalipa faini lakini yeye aguswi. Labda ndio maana mashabiki haiwa feel wanaendelea kufanya makosa yale yale.
Na ukipiga hesabu mfano hizi faini zote kwa jumla hapa zinafika milioni 31.
Hizi za jana tu.
Za jana tu milioni 31. Yaani Simba hizo milioni 10, sijui Azam milioni 5, kwa hiyo zinafika milioni 31.
Singida, Coastal.
Ukirudi pia kwenye hoja ya mashabiki, kwangu mimi ninaamini kabisa kwamba possibility ya kuwabaini ni rahisi sana. Tukibaini kama wewe Kasuga umefanya kosa hilo, umerusha chupa kwa waamuzi, Wakanda pia umefanya hilo kosa, uhakika wa kuwafungia ninyi ni rahisi sana. Kuna mashabiki hapa Tanzania tushashuhudia pia wakifungiwa.
Inaweza ikawa ngumu.
Sio kitu kigumu.
CCM Kirumba pale hamna CCTV camera, unamuonaje kama ndo huyu?
Si tupo katika engo ya kudhibiti. Sio CCTV camera, kuna matukio mengine hapo wazi.
Kwamba unamchomoa.
Yeah, of course inawezekana, maana unajua kuna option mbalimbali ikiwepo issue nzima ya stewards. Wale si wapo kwa ajili ya nani? Mambo ya usalama.
Hao wenyewe wanapigana.
Wanapigana kivipi yani?
Mastewards wenyewe kwenye adhabu kama za jana wapo.
Reference msimu uliopita Wakanda.
Stewards walianza kuchapana.
Yeah.
Msimu uliopita kwa kumbukizi zangu mimi.
Kuna mechi moja ya Coastal na Simba. Mashabiki wa Simba walienda kumtoa mtu alikuwa nyuma ya goli, nafikiri sijui walimpiga, sijui walimfanya nini, na stewards wapo.
Sasa wale muda mwingine inabidi wapewe elimu. Yaani issue ya kwenda kupigana ni story nyingine. Lakini kama tunawategemea wale katika engo ya usalama Kasuga, wanaweza kutusaidia. Maana muda mwingine unakuta hata idadi yao ni chache uwanjani. Sasa piga hesabu wale ambao wapo karibu na pitch, tuseme ndani ya uzio, na wale ambao wapo nje ya uzio kwa ajili ya mashabiki. Wanaweza kabaini. Yaani kishaonekana kwamba kuna kikundi cha watu watatu watano wanafanya vurugu, ni rahisi kuwachomoa wale wakawa mfano.
Adhabu ya mmoja mmoja ipo, lakini adhabu nyingi za mtindo huu duniani huwa zinakuwa ni za jukwaa au mashabiki.
Hiyo ipo. Lakini ndio nasema kwamba tukishawa treat wawili watatu.
Nakumbuka kuna ile issue ilitokea kwenye uwanja wa Juve, Allianz pale. Ilikuwa mechi ya Juve na Inter. Romelu Lukaku alipigwa ubaguzi.
Yeah.
Baguzi.
Lile jukwaa lilikuwa nyuma ya goli ile. Juve alikula mechi mbili sijui mechi tatu. Lile jukwaa hamna kukaa mtu.
Sasa hiyo ni option ambayo tunaweza sema kwamba tukaitumia mtu mmoja mmoja, lakini pia hata club zenyewe zinaweza kufungiwa issue ya mashabiki.
Nakumbuka Jessica Yanga aliwahi kufungiwa kwa kumpiga yule bigi wa Simba.
So mbona kesi kama ya nini?
Jessica amefungiwa,
Sio yeye tu.
Dokta.
Wapo wengi tu, dokta mwenyewe.
Dr. Mo amefungiwa.
Lakini kwenye makosa yale sasa imerushwa chupa, mimi najua karusha nani kwenye kundi la watu 100.
Rahisi sana. Mimi kwa video nyingi nazo zishuhudia.
Basi yani kama tunasema hiyo haiwezekani, tudili basi na jambo moja tu, kufungia klabu kucheza na mashabiki.
Bila mashabiki.
Basi.
Hiyo yani hiyo inaweza ikawa ndio hoja pekee ambayo inabaki, kwa sababu klabu wenye nguvu ya
Option ya kwanza tuwachomoe mmoja mmoja. Option ya kwanza tuchomoe mmoja mmoja.
Option ya kwanza tufungie. Option ya kwanza tufungie.
Ano, tuanze kwanza na mmoja mmoja. Yaani before tujafikia, hiyo ni adhabu kubwa sana. Unajua ni ya mwisho ya kufungia klabu isicheze bila mashabiki.
Sasa kama ndani ya msimu mmoja timu moja imepewa adhabu tatu mara tatu ya
za kujirudia.
Kasuga tumemzungumzia hapa Ahmed Ally, alisisitiza issue mashabiki kutokufanya hivyo vitendo.
kujirudia.
Alikaa wakati ameenda Dodoma ile siku. Nafikiri walikuwa wanacheza mechi dhidi ya kikosi cha nani cha Mtibwa Sugar. Kwenye press na waandishi wa habari aligusia hilo jambo kwamba klabu of course inakuwa affected na hizi adhabu, kwa hiyo akawa anawakumbusha.
Sasa hawasikii.
Lakini pia system ya klabu bado ina matawi ambayo ile matawi yapo na wanachama, kupitia wanachama wao wanaweza kupeana elimu hata kama kuna watu wengine sio wanachama rasmi.
Sio kila mtu mwanachama.
Ndio maana nasema hata wengine ambao sio wanachama rasmi, lakini tukitoa hizo elimu asilimia kubwa zaidi watu wanaweza kujua nini ambacho kilichopo, klabu kiasi gani zinaathirika. Na ndio maana option ya kwanza tulili kwanza na mtu mmoja mmoja. Tukishaona kwamba imekuwa ni too much, twende klabu tu kwamba ifungiwe.
Msimu ujao adhabu ya kufungia kucheza bila mashabiki iwepo.
Simba walijifunza michuano ya CAF.
Na kwenye kanuni za ligi kuu hatuna.
So amecheza hapa mechi za kimataifa bila mashabiki.
Na imewaumiza sana.
Kwenye kanuni za ligi kuu adhabu ya kucheza bila mashabiki sijaiona.
Ndio maana nasema msimu ujao.
Next season katika maboresho.
Kuanzia next season inabidi iwepo hiyo.
Yani next season inabidi iwepo. Umefanya kosa hili la kujirudia kwa sababu hapo wamepigwa 10 maximum kwa sababu ni kosa la kujirudia.
Na Simba wamefanya sana.
Japo shida inakuja sehemu moja. Huwa ukitazama vizuri kamati hii ni sehemu ya mapato ya shirikisho. Ni sehemu ya mapato ya nasema sasa, yani ukisema uweke tu hiyo kufungia, kuna mapato unawanyima kwa sababu Brain amepiga hesabu milioni
Inakuwepo yote faini na kufungiwa.
Milioni 31.
Adhabu mbili zinawezekana.
31. Sawa zinawezekana.
Na kufungia unanipa na mkwanja.
Na 10.
Na mkwanje.
Yani 10 na kufungiwa, vilabu vitaandamana.
Bana, nikwambie tu muda huu hapo ulipo inawezekana una miss vitu vingi sana, au unataka kuwapigia simu wana kwamba huyu Kasuga mchawi nini, mbona anataka tufungiwe tu. Sawa bana, lakini unahitaji kupiga simu uongee, simu ikiwa inasikika kwa uzuri kabisa, sauti ikiwa imenyooka. Sasa ili uweze kuishi kwenye mazingira hayo unapaswa kuwa na Infinix Smart 20. Tunakwambia kusumbuliwa na simu sio shida zetu. Hii ni simu kiboko kabisa ambayo imekuja na processor ya kisasa ambayo speed yake sio ya kawaida, ambayo ina teknolojia ya MediaTek Helio G81 Ultimate yenye uwezo wa kucheza games na kufungua apps nyingi kwa pamoja na kwa urahisi zaidi. Lakini pia ina pure voice call ambapo ukipiga ina uwezo wa kupick sauti yako peke yako, hata kama upo kwenye kelele, uwe sokoni uwe uwanjani, itapick tu sauti yako. Pembeni hapo na mwana Brain anarusha chupa, unaendelea kuongea na simu katika mazingira mepesi kabisa. Lakini pia ukitazama ni simu ni nzuri kwa ajili ya mawasiliano hata kwenye kelele. Level yake ni military grade IP64. Simu hii ikidondoka mita 1 haipasuki. Simu hii ikiingia kwenye maji hauna haja ya kuita mchele kwa jirani, sijui utoe nini, inaendelea kupiga kazi.
Acha bwana.
Lakini pia simu hii pale ambapo utakuwa umeitumia ndani ya miezi 3, ikipata changamoto yoyote ile, basi utairudisha na utaweza kutengenezewa, haijalishi imeharibika kitu gani. Kuweza kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na simu hii na namna ambavyo unaweza ukainunua, basi tembelea mitandao ya kijamii ya Infinix Mobile Tanzania kwa upande wa Facebook pamoja na Instagram. Handle yao ni Infinix Mobile TZ, na kuweza kupata taarifa nyingi zaidi pamoja na kuweza kufanya manunuzi. Pia fika kwenye maduka mbalimbali yanayouza simu nchini, lakini ukiwapata wale dealers wa Infinix jambo litakuwa limenyooka zaidi. Hii ni Infinix Smart 20, kusumbuliwa na simu sio shida zetu. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa. Mimi ni Ibrahim Kasuga, Samuel Rashid Wakanda yupo, Brain Mpogole pamoja na Michael Dam.